Flag.
Msikilizaji, kaa tulia kama unanyolewa uko saluni au unasukwa.
Na ukifanya mchezo baada ya kunyolewa nanilii bwenzi utanyolewa para.
Hey. We, kuna mambo 8 ya kuyafanya unayotakiwa kuyafanya kama kweli unataka afya ya uchumi wako na amani ya moyo wako. Si umenisikia? Tumebonyeza, I mean red flag leo tunaitoa katika ukurasa wa Instagram wa Kevin Kibenje.
No.
Ameandika hivi: jitoe kwenye makundi haya 8 haraka sana kama unataka afya ya uchumi wako na amani ya moyo wako. Kundi la kwanza la kujitoa kwa haraka, sio kwa kufikiria, yani haraka sana. Wanaojiona ni duni. Kama una watu wa namna hiyo, una kundi la namna hiyo, hawaamini uwezo walionao, yani wao wenyewe tu wameshajikatia tamaa, wameparaganyika. Watu wa namna hiyo utawasikia, ningekuwa kama fulani, ningefanya kitu fulani.
Fulani.
People with self negative image, achana nao mara moja. Kundi la pili la kuachana nalo, watu ambao husubiri kupata vikubwa ndo waanze kutenda. Upo nyonyo, sema nipo titi.
Nipo ti.
Watu wa namna hii utawasikia, nina mtaji kidogo, nasubiri niongezee kidogo ndo nianze.
Yaani hapa nipate milioni 10 tu. Au nipate milioni 5.
Ehe.
Yaani hapa nina milioni 1.
Sasa Kibenje anasema hivi, watu wa namna hii huishia kusubiri na mwisho hawatendi lolote.
Maana wataipata lini milioni 10?
Umeelewa eh?
Imekaa ile milioni 1 baada ya kuizalisha apate milioni 10 kakaa nayo.
Umeelewa eh? You got me, you got me. Kundi la tatu ambao hufanya vitu nusu nusu, hawamalizi.
Ai, mdonodono.
Leo hiki kabla hakijakamilika wanaanza kingine.
Kashika kingine.
Wanakosa utulivu kwenye eneo moja. Wazee wa kugairisha mambo.
Changamoto.
Ndugu yangu, hivi unajua kutimua mibio?
Ndio.
Timuka haraka sana.
Usigeuke nyuma hata kama ukisikia wewe umeangusha nani huku, umeangusha miguu yako, usirudi.
Usigeuke nyuma. Usigeuke nyuma. Hata kukuta ya mke wa Lutu kageuka jiwe la chumvi.
Ndio utageuka jiwe la chumvi kabisa.
Kundi la nne, master plan. Yaani hawa bwana ni kundi la watu wenye mawazo mazuri, washauri wakubwa watu wengine ambao wanafanikiwa kupitia mawazo yao.
Ndio, lakini wao
Lakini watu hawa hawana uwezo binafsi wa kuyabadili yale mawazo yao kuwa uhalisia, wakatendea kazi kwenye maisha yao binafsi. Kama una mawazo mazuri, hakikisha unayafanyia kazi pia. Hasa kazi gani? Anakushauri afu yeye haendi.
yaani wewe unatoboa afu yeye kabaki pale pale.
Asogei. Ai, achana nao haraka we, usijifariji.
Chukua ushauri wake, ondoka nao afu mwache pale pale.
Kabisa. Watu kundi la tano, watu wanaojifanya wanajua kila kitu.
Kila kitu.
Please.
Katika watu
Hey!
ambao siwataki hata kuwasikia ni hawa.
Please. Hawako tayari kujifunza kutoka kwa wengine. Hawa wanajifanya wanajua kila kitu, kianzisha mada yoyote huo wanayo point ya kuchangia.
Anajua kila kitu.
Oh, kumekucha.
Oh, Lord.
Kundi la sita, jamani, muda tunaenda na muda. Wezi na matapeli. Kwanza hawa hawana amani na hufa vifo vibaya sana. Mali ya dhuluma haiwezi kukupa mafanikio sana sana, utapata pesa ya kula tu. Kundi la sita hilo.
Ndio.
Kundi la saba, kumbuka makundi yako 8.
Naam.
Wasio na malengo. Hawa ni watu ambao hawajali chochote, wanafanya chochote. Ndio wale wanaojiua kisa wanaojiua kisa amesemwa vibaya, ambao wako tayari kujiua sababu ya mapenzi, maana hawana cha kupoteza.
Yaani unaambiwa hivi, huwezi kupotea kwa sababu huna unakoenda. Sasa unapoteaje wakati hujui unaenda wapi? Yaani unapoteaje sasa? Kwa hiyo yani huyu yeye kila atakapoona pana upenyo, yeye ni anapita. Akifika huko akikuta pameziba anaangalia pengine, anaweza hata kajibanza banza kwenye miti akachochora, akaenda kutokea. Kwa hiyo huyu huwezi kusema kwamba amepotea. Kazi kwako wewe mwenye malengo, alafu kutana na mtu ndo anakuelekeza njia. Sasa atakuelekeza njia gani?
Haya, namalizia kundi la 8 na la mwisho, watu wasio na chanzo cha kipato. Hawa huishia kuwa ombaomba kwa uzembe wao wa kuto kutafuta kazi au biashara ya kufanya. Kukosa chanzo cha uhakika cha kipato ni kujitengenezea maisha magumu.
Darita, halo.
Abe
Za asubuhi.
nzuri, mdogo wangu, nimeamka salama mwenzangu, na kauchovu tu, jana shughuli kama ilikuwa ndefu, unajua hata mambo ya UMC dadako.
Za umemkaje? Ndio. Pole.
Asante, niambie.
Safi. Hasa dada. Yaani mdogo wako nimekwama.
Nini tena umekwama nini jamani?
Nisaidie hata 30,000.
Shoga yangu kila siku. Wewe silikuomba wewe juzi hapa imani imeniomba 50,000.
Hamna, sio hii.
Umeifanyia nini ile 50,000 jamani?
Sasa ndo nani, nilikuwa sina mafuta ya kupaka, nilikuwa sina sabuni.
Aka mwenzangu, usinichoshe. Sina. Nimefanya kazi jana nimelipa madeni.
Darita jamani.
Sina hiyo hela.
30,000 tu Darita jamani, ni 30,000.
Sina 30,000 mdogo wangu. Unanichosha. Wewe juzi tumekupa 50,000.
Na nilikusomesha wewe, si nilikusomesha mimi, nimewekeza ile.
Sasa mimi sijajaliwa kupata kazi Darita.
Unachagua kazi ya kufanya, nipishe mimi.
Haina shida, ipo siku.
Ndo ndugu zetu hao. Yaani hao ndo ndugu zetu. Umemsomesha hivi. Ni nani alikuwa anatupa ule mfano wa, ilikuwa ni wewe?
Hey.
Sio wewe jana ulikuwa unaongea. Ni Ana Sombida. Alikuwa anazungumza kwa habari ya mtu ambaye mjombake alimsomesha vizuri akapata kazi.
Yes.
Umeona? Mjombake alikuwa na uwezo sana wa kifedha na makampuni mengi.
Ndio.
Karudi ampe ajira, akamwambia mwanangu mimi
Sitaki kukuajiri kwenye kampuni yangu.
kwa sababu mimi siajiri ndugu, chukua. Kang'ang'ania, mimi nipe mtaji. Haya, mtaji huu hapa, unataka kufanya biashara gani? Akataja biashara, akamwambia hiyo biashara unataka kufanya sio hiyo, ina vikwazo vingi.
King'ang'a.
Kang'ang'ania, mimi nataka kufanya biashara hii. Haya, kaenda kule limebuma, anarudi.
Haya.
Anko, wewe unafanyaje mtu kama huyu?
Mpe pilipili atafune akohoe.
Kwa kweli.